Kwa scenario ya kuchoma gari na kusema Mwenyezi Mungu wangu ameniambia nichome gari, sitaki, Mwenyezi Mungu wangu ameniambia nisitumie gari niliyopewa kama sadaka. Inaonyesha udhaifu sana. Yaani kama Ukristo ndio kuwa na hofu, kuwa na mashaka, kuwa na wasiwasi, mimi siutaki. Kama Ukristo ni kuwa na hofu na kumpa utukufu shetani, mimi sitaki. Na ndio maana nikaona tu ngoja niendelee kuabudu mizimu ya nyumbani kwetu, kwa sababu siwezi kuogopa mimi eti kitu nimepewa nikaogopa kutumia eti kwa sababu yule ambaye amenipa labda ana imani zake tofauti. Imani ni za kwake, mimi nadili na watu tofauti. Mimi nawasaidia Waislamu, nawasaidia Wakristo, nawasaidia wapagani, watu wote ni ndugu zangu. Siwezi nikashindwa kutumia kitu cha Muislamu eti kwa sababu yeye ana itikadi au ana imani tofauti na mimi. Siwezi kuogopa kutumia kitu cha Mkristo eti kwa sababu ana imani tofauti na mimi. Kitu ulichokifanya ndugu yangu G, umetuzalilisha watu wenye tunaoanzia na herufi G, kwa sababu herufi G inaonyesha mtu kuwa jasiri, kuwa imara, kuto kuogopa chochote. Hata kama kuna vita inakuja mbele yako unatakiwa kupambana nayo, sio kukimbia. Kwa ulichokifanya G, umefanya unyonge, umefanya udhaifu. Yaani huwezi ukaenda kuchoma gari eti kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambia usitumie hiyo gari. Mwenyezi Mungu yupi ambaye anaongea na wewe eti akwambie usitumie gari? Imani zingine. Unajua nimekuja kugundua Wakristo na imani za kishirikina kuliko washirikina wenyewe. Yaani mimi siwezi kuogopa eti mtu. Yaani naogopaje mtu? Ye ni nani? Niogope eti kutumia kitu chake eti atachukua nyota yangu? Mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kuchukua nyota ya mtu, njoo uchukue nyota yangu mimi. Nipe hicho kitu chako nikitumia alafu utajua. Ha. Eti nyota. Na atachukua nyota yako. Nyota yako. Nyota ipi? Nyota ipi wewe utajua eti nyota? Nyota. Nyota. Mtu ambaye anahisi ana uwezo wa kuchukua nyota yangu, aje achukue, niko hapa. Nyota. Eti nyota. Nimechoma gari, Mwenyezi Mungu ameniambia nisitumie gari ambayo nimepewa na fulani. Alafu naona wengine mnamsifia, mnampongeza. Mnampongeza kwa upumbavu. Eti mnampongeza. Mnampongeza nini? Yaani kitu ambacho amekifanya huyu G katuzalilisha Wakristo, kwa sababu mimi bado nina chembe chembe za Ukristo, kwa sababu baba yangu ni mchungaji, ni Mkristo bado. Lakini Ukristo unanifanya nakuwa mnyonge, dhaifu, nimuogope shetani, niogope kuzimu. Yaani Ukristo ni uoga, uoga, uoga. Mimi sitaki uoga, mimi siwezi kuwa muoga na wala sijazaliwa kuwa muoga. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Ukristo unaweza ukawa unifai, kwa sababu kama Wakristo wenyewe ndo hao ambao wanachoma gari, alafu watumishi wa Mungu wakubwa tunaowaamini wanachoma gari kwa kumuogopa shetani, eti yule amechukua nyota yangu. Mpaka mtu akachukua nyota yako, it means Mungu wako ni mdogo, ni dhaifu. Mungu anazidiwaje na shetani? Tunakumbuka Yesu alienda kuchukua funguo ya uzima na maisha kwa shetani. Sasa kwa nini shetani awe na nguvu kuliko Yesu uliye naye? This is weak, man. Inaonyesha Mungu wako ni dhaifu na hatujui ni Mungu yupi unayemwabudu. Unaweza kukuta sio huyu Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu Mungu muumba mbingu na nchi hawezi akawafanya watoto wake wawe wanyonge na dhaifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kasema mali na vitu vyote vya dunia ni vyangu, ambavyo ni vyake yeye Mungu. Sasa kwa nini ukachome mali ya Mungu kwa kusema Mungu amekwambia usitumie? I make sense. Nikutakie siku njema. Lakini washauri wako waliokushauri wamekudanganya. Lakini mimi nikikuona kwa jicho la tatu na kuona kabisa ni mtu ambaye huna amani, una wasiwasi, mapigo yako ya moyo yanaenda mbio kila wakati, ndugu yangu. Na nimeona kichwa chako kimepungua kabisa, yamebaki masikio tu hivi. Njoo nikushauri, njoo nikuonyeshe njia, njoo nikusaidie. Mwenyezi Mungu, wewe unachohitaji sio nyota, nyota unayo. Unachohitaji ni confidence, unahitaji kujiamini kutoka ndani. Nakumbuka nyimbo, kuna nyimbo uliimba, shukrani zangu ni kwako, nimesamehe. Ulikuwa unatu motivate kipindi watu tunakuwa. Sasa hivi umeenda umekuwa weak.
Hauimbi nyimbo kutoka ndani, ndio maana nyimbo watu hatuzisikilizi. Zamani ulikuwa unaongea, unajiamini, una confidence. Sasa hivi nyota unayo, lakini confidence ndo huna. Njoo mimi Master Confidence nikupe confidence, njoo nikusaidie, nikuonyeshe njia bro. Hauhitaji nyota, unahitaji kujiamini. Umeelewa? Njoo nikusaidie.